Isaya 48. Hebu sikiliza yale mambo inasababishwa na dhambi. Yale mambo inasababishwa na hiyo dhambi unaoitenda. Mambo ambayo inasababishwa na dhambi unazozitenda. Jambo la kwanza nimekuambia dhambi itakunyima amani. Kitabu cha Isaya 48 mstari wa 22. Isaya 48 mstari wa 22. Hebu tusikie Bible inasema nini. Msema kweli. Msema kweli yuko hapa. Book of Isaya, Isaya 48 mstari ule wa 22. Sikiliza vile inavyosema. Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Kwa hivyo dhambi ambao haujawahi kiri, haujawahi tubu, hiyo dhambi itakunyima amani. Kila unapokumbuka yale maovu yanakuhukumu ndani yako. Unakumbuka kuna siku ulitoa mimba ukatupa kwa choo. Ile dhambi inaanza kukuhukumu, hauwezi kuwa na amani. Unakumbuka ile maovu ulitekeleza, yanakuhukumu ndani yako, unakosa amani. Hakuna amani kwa watu wabaya, asema Bwana. Hiyo sio pastor anasema, hiyo ni Bwana anasema. Hakuna amani kwa watu wabaya. Na ndio maana mahali pengine Methali inasema mtu mwovu anatoroka pasipo kukibishwa. Mtu mwovu huwa anatoroka pasipo kukibishwa. Maana maovu yako inakuhukumu. Maovu yako inakuhukumu. Kama wewe ni jabazi, ukitembea kwa barabara uone mtu kule hata ni raia amevaa kofia inakaa kama ya askari. Wewe ukiona kule mbele unaona kama ni karau, unapiga kona. Mtu mwovu anatoroka pasipo kukibishwa, yani dhambi zake zinamhukumu. Hakuna amani kwa mtu mwovu. Kwa hivyo dhambi ambayo hujawahi kiri, haujawahi tubu, itakunyima amani. Jambo la pili inasababishwa na dhambi ambayo hujawahi kiri na hujawahi tubu. Jambo la pili, dhambi huharibu ushirika wako na Mungu. Inaharibu ushirika wako na Mungu. Kitabu cha Isaya 59 mstari wa 2. Kumbuka yeye Mungu ni mtakatifu. Yeye ni mtakatifu. Hawezi shiriki utakatifu wake na kitu chafu. Na ndio maana aliwaacha Adamu na Hawa kwenye bustani ya Edeni. Walipotenda dhambi Mungu aliwaacha. Aliwafukuza mpaka kwenye bustani ya Edeni. Uhusiano wao na Mungu ikaharibika kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo dhambi itakuharibia ushirikiano wako na Mungu. Isaya 59 mstari wa 2. Watu wengi wanapenda ile mstari ya kwanza. Isaya 59 mstari ya kwanza ndio watu wanapenda. Tazama mkono wa Bwana haukupungua, wala sikio lake si nzito lisiweze kusikia. Hiyo ndio watu wanapenda. Sasa mstari wa pili, soma mstari wa pili. Anasema lakini kwa sababu ya dhambi zenu, kwa sababu ya dhambi zenu ndio zimefanya Mungu afiche uso wake. Hata hataki kuwaona, hataki kusikia kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo dhambi itaharibu ushirikiano wako na Mungu. Hebu nione kwa mkono kama tuko pamoja. Jambo la tatu inasababishwa na dhambi. Nataka niende haraka. Nataka niende haraka. Jambo la tatu inasababishwa na dhambi. Dhambi husababisha magonjwa. Unajua kuna magonjwa mengine sio kawaida. Magonjwa mengine haikuwagi ya kawaida. Kuna magonjwa sio ya kawaida, ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi. Magonjwa mengine haikuwagi ya kawaida, ni dhambi. Na tutaona leo. Kitabu cha Marko 2 mstari wa 5. Marko 2 mstari wa 5. Ukiangalia Yesu alikuwa anakutana vipofu. Yule kipofu anamlilia Yesu, anamwambia Yesu, mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Yesu anamwambia yule kipofu, imani yako imekuponya. Anakutana wenye ukoma. Wanamwambia Yesu, ukitaka tunaomba Bwana ututakase. Yesu anamwambia nataka takasikeni, anawatakasa. Lakini sasa hapo ukisoma Marko 2 mstari wa 5, hii inakuwa tofauti kabisa. Hapa Sasa inakuwa tofauti na kwingine. Huyu ni mgonjwa, alikuwa amepooza, alikuwa amebebwa na mattress, watu walikuwa wamembeba na godoro. Wakakuta nyumba watu wamejazana mahali Yesu alikuwa kwa ile nyumba, watu wameziba mpaka kwa mlango, hakuna mahali pa kupitia. Ilibidi wampitishie kwenye dari, wakatoa matofali, wakateremsha Yesu, wakamteremsha kwenye miguu ya Yesu. Yesu alipoona ule mgonjwa, hebu soma Biblia yako, usiseme kuna mambo nimeongezea. Yesu alipoona ule mgonjwa alimwambia, umesamehewa dhambi zako. Wangapi tuko pamoja? Kwa hivyo kuliko kumwambia pokea, umepokea uponyaji, vile amekuwa akiambia wengine, alikuwa anaambia wengine pokea uponyaji, pokea uponyaji. Lakini kwa huyu kuliko amwambie upokee uponyaji, sasa Yesu anageuza story, anamwambia umesamehewa dhambi zako, na akawa mzima. Kwa hivyo inatuonyesha zile dhambi alikuwa ametenda ndio zilikuwa zimefanya huyu mtu awe mgonjwa. Kwa hivyo ile ugonjwa alikuwa nayo ilikuwa imetokana na hizi dhambi. Wangapi tunaelewana? Kwa hivyo dhambi inaweza ikakusababishia magonjwa, dhambi. Na kuwa katika hiyo hali kwa sababu ya dhambi ulizozitenda. Jambo la mwisho, dhambi inaleta mauti. Roman chapter 6 as verse 23. Warumi 6 mstari wa 23 inasema, kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima katika Kristo Yesu. Ni kweli kutoka Agano la Kale, kutoka Agano la Kale mwenye dhambi alistahili kufa kwa sababu ya dhambi. Mahali pengine hata kutokana na sheria za Musa, mtu alikuwa anastahili kupigwa mawe kwa sababu ya dhambi. Kweli kabisa, Warumi inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini bali na kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Na ndio maana Yesu alikufa pale msalabani, ni kwa ajili ya hao wenye dhambi. Kwa vile mshahara wa dhambi ni mauti, sasa kuliko wafe, Yesu alitufia pale msalabani. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu pale msalabani, akafa kwa ajili ya dhambi zetu ili sisi tuweze kupata uzima na tuwe nao tele tele. Amen. Dhambi ambayo haujatubu, dhambi ambayo haujakiri inaweza ikakuletea mauti. Dhambi ambayo hujawahi kiri, hiyo dhambi ambayo hujawahi tubu inaweza ikakuletea mauti, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Amen. Kwa hivyo kama unajua kabisa kuna mahali umewahi tenda dhambi, kuna mahali ulitenda dhambi na hujawahi tubu, ni vizuri kuanzia leo. Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Ukiziungama dhambi zako, Mungu atakusamehe. Amen. Usikubali hiyo dhambi iendelee kukuangamiza. Hiyo dhambi inaendelea kukuhukumu, inaendelea kukuumiza ndani ya moyo. Kwa nini usitubu? Yaani kila wakati shetani anakukumbusha ulitoa mimba. Kila wakati shetani anakukumbusha ulitembea nje ya ndoa. Kila wakati shetani anakukumbusha, si unajua huyu mtoto sio mume wako, na unajifanya vile wewe ni mama kanisa, na hiyo mtoto unajua sio mume wako, unajua mahali ulimpata. Yaani shetani anakuhubiria kila siku, shetani anakukumbusha kila siku. Kwa nini usikubali leo ukiri na utubu hiyo dhambi, na utapata amani na moyo wako utapona. Amen. Hebu nione kwa mkono kama tuko pamoja. Inua mkono, sema asante Yesu. Inua mkono mwingine, sema asante Bwana. Pigia Kristo makofi mazuri. Hii inanikumbusha kisha kimoja. Inanikumbusha kisha kimoja. Kulikuwa na kijana moja alikuwa chef. Chef ni wale wapishi. Wale wapishi wa hizo hoteli kubwa kubwa. Wanaitwa chef, wanavaa hata kakofia. Sasa huyu kijana alikuwa amesomea hiyo kazi ya upishi, chef. Sasa akaajiriwa kwa boma ya tajiri moja. Akaajiriwa kwa ile boma kama mpishi. Sasa kwa vile huyu jamaa alikuwa tajiri, kulikuwa na mpishi wa mchana. Anafanya kazi kutoka asubuhi Mpaka jioni saa 12, saa 1. Alafu kuna mpishi wa usiku. Maana unavyojua matajiri wako na wageni mpaka usiku. Matajiri wengine hata walalali usiku, ndio wako na wageni, usiku ndio wako na sherehe. Inakuanga hivyo, kama una habari ujue kuanzia leo. Matajiri wengi kwa sababu mchana wako busy, sasa sherehe zao wanafanyaga usiku. Sasa unakuta kwa ile boma ya tajiri kuna mpishi wa mchana na kuna mpishi wa usiku. Sasa huyu jamaa akaajiriwa kwa ile boma ya ule tajiri kama mpishi wa mchana. Sasa siku moja ya siku huyu tajiri alitembelewa na wageni mchana, akatembelewa na wageni mchana, wageni wakao wengi. Sasa hiyo siku jamaa alikuwa busy sana, alikuwa busy kuandalia wageni, yeye ndiye mpishi, mapochopocho pale, chakula cha kila aina,